Mtafiti na mwanasayansi wa kwanza duniani aliyefanya utafiti wa sokwe kwa zaidi ya miaka 40 iliyopita, Dr. Jane Goodall amepongeza juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kupambana na rushwa, kwani itaweza kusaidia kutunza mazingira ambayo yamekuwa yakiharibika kwa watu wenye nia ya kujifaidisha wenyewe bila kufuata utaratibu husika. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Dr. Jane Goodall amesema hayo wakati wa mahojiano maalum na waandishi wa habari juu ya mafanikio yake katika utafiti wa sokwe katika hifadhi ya Gombe, ambapo amesema alitimiza ndoto yake ya utotoni ya kuandika kitabu kinachozungumzia sokwe mtu, ambapo utafiti wake ndio unaweza kusaidia kujua sokwe anafanana na binadamu kwa asilimia 98.
But I think the great thing about this president, he's stamping out corruption. When corruption goes, conservation will be much, much, much easier. There's no question about that. So, good for President Magufuli, because it's going to make the work of people in TANAPA much easier when you don't have to fight corruption. Am I not right?
Yeah, you're very right.
Naye Dr. Anthony Collins ambaye ni msaidizi wa Jane Goodall akizungumzia kuhusu ugonjwa wa ukimwi kuanzia kwa sokwe amesema tafiti zinaonyesha sokwe na ugonjwa unaitwa SNV ambao ni tofauti na HIV wa binadamu, ambapo alilaumu baadhi ya nchi ikiwemo Gabon na Cameroon kuwachinja sokwe na kula nyama, jambo ambalo ndio linaonyesha kuingiliana kwa magonjwa hayo.
Then they started looking at chimpanzee viruses across the continent, and in somewhere in the border of Cameroon and CAR, there is a chimpanzee virus which is 100% exactly, completely HIV type N. That's to say epidemic HIV. So those people, and I believe what they say, think that the virus from there maybe jumped into people. People eat chimpanzees there, and the easiest, there are many suggestions how the virus can jump.
Tanzania kupitia hifadhi ya TANAPA imetangaza mwaka huu kutoa tuzo ya heshima kwa mwanasayansi Jane Goodall kutokana na mchango wake katika hifadhi ya Gombe. Nikiripoti kutoka hifadhi ya Gombe mkoani Kigoma, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.